Tuna topic ya leo ambayo tutaenda kuzungumza ambayo inaitwa hatari ya kubaki mtoto wa kiroho. Karibu tena ndugu wapendwa wa hiki kipindi chetu ambacho kinapatikana kwa hii shene Undani TV. Tunawakaribisha, tunawapenda na tunawasalimia. Tuna topic ya leo ambayo tutaenda kuzungumza ambayo inaitwa hatari ya kubaki mtoto wa kiroho. Tutajaribu kwenda kwa undani, tuangalie jinsi mtu anaweza kuokoka lakini akabaki ni mtoto. Haifurahishe. Mtoto anapozaliwa anapoendelea kutambaa hailete raha, inaleta raha kwa mzazi ambapo anaona mtoto amezaliwa na anapiga hatua, anatambaa na anaanza kusimama, na inafika kipindi anasimama kabisa, haanguki. Hiyo ndo ilimletea changamoto mtumishi wa Mungu ambaye anaitwa Paulo kwenye Biblia, kama vile tunasoma katika kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ya 3 mstari wa kwanza na wa 3. Nasema, lakini ndugu zangu, mimi sikuweza kusema nanyi kama watu wenye tabia ya rohoni, bali kama na watu wenye tabia ya mwilini, kama na watoto wachanga katika Kristo. Mstari wa pili unasema, niliwanywesha maziwa, sikuwalisha chakula, kwa kuwa mlikuwa hamujakiweza, naam hata sasa hamkiwezi. Kwa maana hata sasa nyinyi ni watu wa tabia ya mwilini. Maana ikiwa kwenu kuna husda na fitina, je, si watu wa tabia ya mwilini nyinyi? Tena mnaenenda kwa jinsi ya kibinadamu. Paulo unaona kwamba aliongea kwa huzuni kuwaona Wakristo ambapo wenye wameokoka kwenye kipindi kirefu, lakini anasema hii muda wote nimeishi na nyinyi bado nawakulisha chakula cha watoto na wakunywisha maziwa. Hamwezi kujikunywisha, mimi ndo nawakunywisha tena maziwa ya watoto, mko watu wakubwa. Muda huyu ilikuwa inabidi muwe mumesha kuwa watu wazima, mkule vyakula vya watu wazima. Sasa Paulo haikumfurahisha, na kweli haifurahishi mtu wowote. Hata wewe ukimwangalia mtoto wa jirani kama hakomari haiwezi kukufurahisha, au ni wako. Sasa Paulo hakusikia vizuri kabisa, aliona inamuuma Wakristo, anasema husuda iko ndani mwenu na mmeshaokoka tena kwa muda mrefu, fitina iko kwenu na mko wa Kristo. Kuna mambo mengine ambayo hayawezi kuendelea kuonekana katika maisha ya Wakristo. Paulo akasema na mpaka hivi sione mabadiliko. Mkristo inabidi kabisa abadilike kwenye mwenendo wake, tabia yake, uone mahali ametoka na mahali ameenda na kwenye anafika. Lakini kuna wakati unamwangalia Mkristo unasema huu mtu ana miaka 5 kwenye wokovu, nini libadilika? Mbona hatuone mabadiliko? Ukisoma katika kitabu cha Methali 24 kule kwenye mstari wa 16, kweli Biblia inazungumza kwamba Mkristo anaanguka na anasimama. Imekuwa lakini kama vile ni neno ambayo watu wanatumia kwa kuonyesha kwamba ukiwa umeokoka ni sawa kabisa, hakuna shida, unaweza ukaanguka lakini ukasimama.
Lakini vitu vya kusimama na kuanguka vinapendeza kwenye watoto wadogo. Haifurahishe, haipendezi mtu abakie kwenye mambo ya dede, mambo ya simama dede, unasimama unaanguka, unasimama unaanguka. Inabidi ifike kiwango Mkristo anasimama na haanguki. Amen. Kwa sababu ukisoma pale pale katika kitabu cha Mithali 24 mstari wake wa 10, Biblia inasema mwenye haki huanguka mara saba akaondoka tena, bali wasio haki hukwazwa na mabaya. Sema utakapoanguka kwenye siku yako ya shida, nguvu zako zilikuwa ni kidogo. Mtu mzima kama mwanaume huwezi kuanguka ovyo ovyo. Unasimama, mifupi inafika wakati inakaza, mishipa inakaza, hauwezi kuwa unaanguka anguka, unasimama unaanguka kama mtoto mdogo. Sasa Mkristo, kama watu kama umefundishwa, ukabatizwa, ukakubali kumwamini Yesu kama Mwokozi ndani ya maisha yako, shida inakuwa wapi? Unarudia kwenye yale mambo ulikuwa hivyo. Au tukifundisha kwamba wewe inabidi urudie mwa yale mambo, hakuna shida, utasimama, haitapendeza. Inabidi upige hatua, usirudie kule, uchukue maamuzi, usirudie mwa zile zambo ulikuwa unafanya. Pale ndo unasoma katika kitabu cha Warumi sura ya 8 mstari wa 35 mpaka 39. Warumi sura ya 5, Warumi sura ya 8 mstari wa 35 mpaka 39. Biblia inasema hivi: ni nani atakayetutenga na upendo wa Kristo? Je, ni dhiki au ni shida au adha au njaa au uchi au hatari au upanga? Kama ilivyoandikwa ya kwamba kwa ajili yako tunauawa mchana kutwa, tumehesabiwa kuwa kama kondoo wa kuchinjwa. Lakini katika mambo hayo yote tunashinda, na zaidi ya kushinda kwa yeye aliyetupenda. Kwa maana nimekwisha kujua hakika ya kwamba wala mauti wala uzima wala malaika wala wenye mamlaka wala yaliyopo wala yatakayokuwepo wala wenye uwezo wala yaliyo juu wala yaliyo chini wala kiumbe kinginecho chochote hakitaweza kututenga na upendo wa Mungu ulio katika Kristo Yesu Bwana wetu. Biblia inatuonyesha techniques na vitu ambavyo mtu anapaswa kuwa navyo ili kabisa mifupa yake kwenye ulimwengu wa kiroho iweze kuwa na nguvu, asiweze kuwa naanguka na kusimama, anguka na simama. Kwa sababu unapoanguka kuna siku nyingine utaanguka na utazimia. Sasa inabidi uvae vifaa vya Mkristo ambavyo kuna imani. Unapaswa kuwa na imani, unapaswa kuwa mtu wa kuomba, utie na mafungo, uwe na subira, uwe na imani, usome Biblia, usome neno la Mungu ili vikupe nguvu usiweze kuanguka wakati unafika kwenye changamoto za maisha. Unajua, watu wanaweza kuwa wanajifikiria kwamba wakikosea wana uwezo wa kujielezea, nimekosea hivi, nimefanya hivi kwa sababu hii na hii. Mtu anakuwa na reasons za kuanguka, lakini ukiangalia mtu anakosa imani kwa sababu ya changamoto anapitia ndogo ya maisha. Unamuona pale Ibrahimu na mke wake Sara, wale walivumilia miaka 80 wanasubiri mtoto. Kwa nini sisi tuvunjike moyo wakati tunapitia changamoto? Nyuma ya siku mbili, masaa machache, unamuona Mkristo anatetemeka kabisa, imani imeisha. Lakini walivumilia miaka 80 wanasubiri mtoto. Ya, kuna wakati unaweza kuona mtu anafanya uzinzi, usharati, anaweza kuelezea nilivutiwa na huyu mwanamke, lakini ukimuona kijana Yusufu aliweza kusimama anapomuona Malikia, mwanamke wa huyu mfalme Farao, na alikuwa kwenye slavery, alikuwa mtumwa, lakini alivumilia, akashinda, akapambana, imani yake ikasimama. Ya, unaweza ukasema niliogopa, unajua nilitishiwa sana, lakini unapomuona Danieli unaweza kumwambia nini? Kwa sababu yeye atakuuliza uliona simba mbele yako. Danieli aliona simba, lakini akasema siwezi kumwacha Mungu, siwezi kuacha kuomba, nitaendelea kuomba. Lakini ukiwaona wale wa vijana Shadraka, Meshaki na Abednego, utawaambia nini kama umeogopa, kama una hofu? Wao watakwambia tuliona moto mbele yetu, tanuru la moto linawaka kwa ajili yetu, lakini tukasema hata Mungu wetu kama hataweza kututoa katika huu moto, sisi hatutaanguka. Unaweza ukawa unakula rushwa, lakini ukimuona huu mzee Zakayo mtoza ushuru, atakucheka sana, kwa sababu yeye atakwambia haujui jinsi nimekubali kupata haya mbele ya watu, nikapanda mti ili nimuone Yesu, niweze na kurudisha mara kadhaa vitu vyote nilikuwa nimesha nyang'anya watu. Tuwe na msimamo, tuvae silaha za Wakristo, vifaa vya kutulinda, mishale, kwa sababu ukisoma hiyo ni kitabu cha Waefeso sura ya 6 11 22, kwa sababu ile ya Warumi 8:35 na 34 inasema kwamba vita tunazopambana si vita za watu wa damu na nyama, na ule ibilisi ana mishale kabisa, na ile mishale wewe hauwezi kujiprotect peke yako, lazima uwe na vifaa vya kukulinda. Amen, amen. Lakini ukisoma katika kitabu cha Yohana sura ya 8 mstari wa 11 tu unamuona Yesu na mwanamke ambaye ule mwanamke walimleta akiwa amefanya usharati, uzinzi. Wanamwambia amri ya Torati ya Musa inasema kwamba mwanamke akikamatwa amefanya usharati, anapashwa kuuawa kwa mawe. Yesu alivyoandika chini na kuwauliza na kuambia mwenye hajafanya dhambi amuanze ampige jiwe. Akainama tena akaandika na mkono. Alipoinuka hakuona mtu, na akamuuliza ule mwanamke, je, wale watu weko wapi? Na akamwambia, na mimi sijui, wameshakimbia. Wakatimua wakaenda, na Yesu alimwambia nenda usifanye dhambi tena. Kwa hiyo swala sio kuwa mtu anaokoka na anaanguka na simama anaanguka na simama, ni nenda usitende dhambi tena. Amen. Hiyo ndo ishu yenye ipo. Lazima ukiamua kuokoka uokoke na iwe mwisho, sio kurudia. Kama ulikuwa unaua hauwezi kubatizwa uokoke na kesho uende uwe urudie kuokoka. Hapana, unachukua maamuzi, unapiga hatua na nyingine na nyingine ndani ya kiroho, kweli unakuwa Mkristo ambaye ametimia kabisa, ambaye ana nguvu. Mungu awabariki. Tunawapenda, msisahau kusubscribe na kulike na kucomment. Asante sana na Mungu awabariki.